Kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, nakupenda Bwana Yesu.
Maana uponyaji unaanzia ndani ya mtu wa ndani. Uponyaji unaanzia ndani yako. Mtu wa ndani akipona, na huyu mtu wa nje anapona. Maandiko yanaanza kusema hivi. Nyosha mikono yako. Ndiyo Bwana.
Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda Yesu, Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu,
Haleluya. Naweza ukaketi. Haleluya. Mwambie jirani yako kwa Yesu kuna raha. Mwambie kwa Yesu kuna raha. Natamani tujifunze kwa habari ya mambo matatu. Andika mambo matatu yanayojenga mtu wa ndani. Hebu andika, mtu wa ndani anajengwa na mambo matatu. Mtu wa ndani anajengwa na mambo matatu. Mtu wa ndani anajengwa na mambo matatu. Nilikwambia mtu wa ndani ni ile sehemu ya wewe ama ni roho yako. Biblia inamuita mtu wa ndani. Hebu naomba tuangalie maandiko ili kusudi tuanze kujenga tena msingi hapo. Naomba tuangalie kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto. Kosate paseteliketi hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47.
Ndiyo.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi
Mtu wa kwanza toka katika nchi ni wa udongo.
ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema mtu wa pili atoka mbinguni. Sema tena. Soma tena. Tuseme kwa sauti. Maandiko yanaanza kusema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, lakini mtu wa pili atoka mbinguni. Naomba kila mmoja fungua Biblia yako ili tujifunze na kisha ukapokea uponyaji. Haleluya. Maana mtu wa ndani akipona, hata mtu wa nje atapona. Kama mtu wa ndani hawezi kupokea uponyaji, na nje, mtu wa nje hawezi akatembea kwenye uponyaji. Maana uponyaji unaanzia ndani ya mtu wa ndani. Uponyaji unaanzia ndani yako. Mtu wa ndani akipona, na huyu mtu wa nje anapona. Maandiko yanaanza kusema hivi, maana mtu Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47. Sasa mimi nataka tujifunze kwa habari ya huyu mtu wa ndani ambao Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi na mtu wa pili atoka mbinguni. Nataka tujifunze kwa habari ya huyu mtu wa ndani, mtu wa ndani, mtu wa pili aliyotoka mbinguni. Baba wa milele, aliyetoka mbinguni nisikie amen. Aliyetoka mbinguni nisikie amen. Aliyetoka mbinguni nisikie amina. Maandiko yanaanza kusema hivi, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na mtu wa pili atoka katika mbingu ama ni wa mbinguni. Mtu wa kwanza tunamwona kwenye kitabu cha Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huyo ndo mtu wa kwanza ambaye anaitwa mwili. Lakini Bwana Mungu alipomfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi akampulizia puani mwake, huyo mtu akawa nafsi hai. Hapo tunampata mtu wa ndani ambaye ametoka mbinguni. Haleluya! Mgeukie jirani yako mwambie, mtu wa ndani ana chakula chake, mtu wa nje naye ana chakula chake. Haleluya! Mwambie mtu wa nje ana vyakula vingi na vingine vinaitwa vyakula vya asili. Hapa kila mmoja ana kabila lake na kila kabila lina chakula chake cha asili. Kile chakula cha asili ni kwa ajili ya kumlisha huyo mtu wa nje, ni kwa ajili ya kumpa afya njema huyo mtu wa nje. Haleluya kanisa, haleluya. Na mtu wa ndani kadhalika ana chakula chake. Sasa nataka leo nikupe mambo kama matatu yatakayomjenga mtu wa ndani ambaye ndo wewe katika jina la Yesu. Jumapili iliyopita nilikwambia hivi, ninapozungumzia kwa habari ya mtu wa ndani, nikupe mfano tena wa mtu ambaye anamiliki gari, mtu ambaye anamiliki chombo chochote cha usafiri. Nitolee mfano chombo cha usafiri aina ya gari. Hii aina ya gari ya Subaru haiwezi kajiendesha yenyewe kama hakuna dereva ndani ya hii gari. Maana ya kwamba ili gari iweze kutembea inahitaji dereva ndani yake. Ili gari iweze kupita kwenye barabara vizuri sahihi inahitaji dereva ndani yake. Kadhalika nikakwambia mwili kazi yake ni kumbeba mtu wa ndani ili mtu wa ndani aweze kulitimiza kusudi la Mungu. Mwili kazi yake ni kumbeba mtu wa ndani ili aweze kutimiza kusudi la Mungu. Hebu sema, mwili kazi yake ni kumbeba mtu wa ndani ili atimize kusudi lake. Mwili wangu umenibeba mimi mtu wa ndani niliyotoka mbinguni, nimepewa kusudi nilifanye hapa duniani. Anayenisaidia nilitimize kusudi ni rafiki yangu anaitwa mwili. Haleluya! Kwa hiyo mwili ni kama nyumba iliyombeba mtu wa ndani. Mwili ni kama nyumba iliyombeba mtu wa ndani. Umepangisha ndani ya mwili, umekaa ndani ya mwili. Huyu mtu wa ndani anakaa ndani ya mwili, Ndiyo maana adui ni mjanja, huwa anapiga nyumba yako, anapiga mwili wako. Mwili ukishapigwa na magonjwa na magonjwa na magonjwa, unashangaa mtu anakuwa mdhaifu. Ule mwili unaanza kukosa nguvu ya kumbeba mtu wa ndani. Sawa, wacha tuende taratibu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtu wa ndani ana chakula chake na mtu wa nje ana chakula chake. Mwambie tena, mtu wa ndani ana chakula chake na mtu wa nje ana chakula chake. Naposema kwa habari ya mtu wa ndani na mtu wa nje, nazungumzia kwa habari ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Mwili wako ndo mtu wa nje. Amen. Roho yako ndio mtu mwenyewe wa ndani. Karabasota kaya lagadia kataya limande ribaso. Roho Mtakatifu, wape usikivu, wape uelewa, wakajengwe katika kusudi lako. Hebu sema, mwili wangu ni mtu wa nje, ana chakula chake. Roho yangu ambayo ndo mimi mwenyewe, na roho yangu ina chakula chake. Tuanze sasa. Yesu wakati yuko jangwani amefunga siku 40. Mjaribu alipoinuka kumjaribu Yesu hakumshinda adui kwa chakula cha mtu wa nje. Yesu alimshinda adui kwa chakula cha mtu wa ndani. Yesu anaanza kusema mtu wa ndani hawezi kuwa hai, hawezi kuishi kwa kutegemea chakula cha mtu wa nje. Mtu wa nje ana chakula chake na mtu wa ndani ana chakula chake. Naposema mtu wa ndani, nazungumzia roho yako na kuzungumzia wewe mwenyewe. Mpendwa, wewe si huyu ambaye unaonekana hivi kwa namna ya nje. Wewe ni yule ambaye uko ndani. Ukisema amen, ni yule ambaye yuko ndani. Hebu nisikie amen. Huyu aliyesema amen ni huyu aliyejificha ndani ya mwili, aliyevaa mwili, aliyekaa ndani ya mwili. Sasa huyo ili awe na nguvu ni lazima umpe chakula chake. Haleluya. Mgeuke jirani yako muulize, wa ndani huo unampa chakula chake? Ndio maana hapa kuna wengine ukipekua kwenye begi lake utakuta kuna vijuisi, mwingine hadi kuna chapati imeviringishwa vizuri kwenye ule mfuko mweupe ule. Haleluya. Hiyo ni kwa ajili ya mtu wa, asisemi ni mbaya, lakini una bidii ya kumjenga mtu wa Haleluya kanisa. Kanisa la Bwana, haleluya. Ukiona mtu hapendi kusikia neno la Mungu, ujue ametawaliwa na mtu wa nje. Ukiona mtu hapendi neno la Mungu, ujue ametawaliwa na mtu wa nje. Yesu anasema hivi, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Amen. Yesu anasema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hebu naomba tuangalie Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo hatulegei,
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
bali ijapokuwa utu wetu wa nje Utu wetu wa nje unachakaa. Ehe.
Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya, unafanywa upya siku kwa siku. Msomaji, naomba rudia tena hapo kwa sauti.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo baba, mama, kijana, hatulegei,
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
bali japokuwa utu wetu wa nje ambaye ni mwili unachakaa kwa mateso, magonjwa. Ehe.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Hebu sema utu wangu wa ndani, utu wangu wa ndani, namna yangu ya ndani inafanywa upya siku kwa siku. Ni siku moja, ni siku mbili, ni siku tano, siku baada ya siku utu wetu wa ndani unafanywa upya, ili utu wako wa nje usiwe katika hali ya kuchakaa, usiwe katika hali ya udhaifu. Neno kuchakaa ina maana katika udhaifu. Ikiwa mtu wa ndani atafanywa upya, atafanywa imara, atapewa chakula chake, mtu wa ndani akiimarika, hata mtu wa nje ataimarika kwa jina la Yesu. Mtu wa ndani anatakiwa aimarike, aimarishwe. Haimarishwi kwa chakula cha aina ya mtu wa nje. Mtu wa ndani anaimarishwa kwa chakula cha mtu wa ndani ambacho ni neno la Mungu. Yesu anasema mtu hawezi kuishi. Unajua shetani ana hekima. Shetani ana hekima sana. Akamwambia Yesu, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate alafu ule. Yesu naye akamwambia, mtu hawezi, yani mimi wa ndani. Aya. Kanisa, tuko pamoja. Yesu anamwambia hivi, anafunua siri kubwa sana. Anasema unaponiona niko hai, unaponiona nina nguvu namna hii, siishi kwa kutegemea huo mkate unaosema. Mimi wa ndani ninakuwa na nguvu na afya njema kwa sababu ya uhai wa neno la Baba ambalo limo ndani yangu. Kwa hiyo, ili mambo yako yakimbie kwa wepesi, ili mambo yako ya mtu wa nje yasikwame, ni lazima umuimarishe mtu wa ndani. Mtu wa ndani akiamka, na mambo ya nje yanaamka. Mtu wa ndani akiwa na nguvu, na mambo yako yanayoonekana hayatatembea katika unyonge. Mtu wa ndani akiwa imara, na kuambia na nyumba yako itakuwa imara. Ninaona kuna mtu anaamshwa leo katika jina la Yesu. Kuna mtu anavikwa nguvu leo katika jina la Yesu. Hebu sema mtu wa ndani. Mtu wa ndani. Weka mkono kifuani, sema mtu wa ndani ujengwe leo kwa jina la Yesu. Amen. Ukiona mtu ana njaa ya neno la Mungu, ujue ametambua kumlisha mtu wa ndani. Ukiona mtu ana njaa ya maombi, ujue ametambua siri ya uhai wa mtu wa ndani. Hebu sema mambo matatu yanayomjenga mtu wa ndani. Namba moja, andika neno la Mungu. Neno la Mungu. Ragatapaso kaliabasobeleketelia. Mambo matatu yanayomjenga mtu wa ndani. Namba moja, neno la Mungu. Andika, bila neno la Mungu mtu wa ndani huwa na njaa ya kiroho. Bila neno la Mungu Mtu wa ndani huwa na njaa ya kiroho na hubebwa na hisia za mtu wa nje, na hubebwa na hisia za mtu wa nje. Bila neno la Mungu, mtu wa ndani huwa na njaa ya kiroho, huwa na njaa ya kiroho na hubebwa na hisia za mtu wa nje. Karabasosete randakataipaso. Naomba tuangalie Mathayo, andika Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Bila neno la Mungu, mtu wa ndani huwa anabaki na njaa ya kiroho. Akishabakia kwenye njaa ya kiroho, huyu mtu wa ndani huwa dhaifu. Akishakuwa dhaifu mtu wa ndani, mtu wa nje lazima ataanza kumcontrol mtu wa ndani. Na hapo ndipo mtu sasa badala ya kuongozwa na neno la Mungu anaanza kuongozwa na hisia. Anaanza kuhisi, ninahisi ni kama nikifanya hivi nitafanikiwa kwenye hii biashara. Mtu wa ndani huwa hatembei kwa kuhisi. Mtu wa ndani, maandiko yanasema neno lako ni taa na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo mtu wa ndani anaongozwa na neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu baada ya adui kuinuka alimshinda kwa neno. Alishinda hiyo vita kwa kusema huyu mtu wa ndani hawezi kuwa hai kwa sababu ya hicho chakula ambacho nataka nile. Huyu mtu wa ndani yuko hai kwa sababu ana chakula chake. Ndiyo maana Yesu siku nyingine akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkatafute chakula. Yeye akabakia kisimani. Ghafla akaja mwanamke mmoja Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria, Yesu akamwambia, je, waweza kunipa maji ninywe? Yule mwanamke akamwambia, yawezekanaje mimi mwanamke wa Kisamaria na wewe ambaye ni Myahudi, yawezekanaje kuniomba maji? Ndipo baadaye Yesu akamwambia, laiti ungejua unayezungumza naye ni nani, ungalimuomba wewe maji yakupe. Maana maji hayo nitakayoyatoa mimi yatakufanya kuwa na chemichemi ndani yako na usisikie kiu tena. Yule mwanamke akamwambia hivi, mbona wasema uongo? Hauna hata chombo cha kutekea haya maji. Wewe ni mkubwa kuliko baba yetu aliyetukabidhi kikisima, ambaye yeye mwenyewe alikunywa maji haya. Lakini akamwambia hivi, laiti ungekuwa na chombo ungeteka, ungenipa, lakini hata chombo hauna. Ndipo Yesu akamwambia, mimi ninayo maji ambaye ni Roho Mtakatifu, si haya ambaye unayaona. Amen. Akamwambia, ili niweze kukusaidia, hebu kamuite mume wako aje. Akasema sina. Yesu akamwambia, wasema vyema. Amen. Akaelezewa mambo yake, akasema, he, na sadiki labda we ni nabii, umeniambia mambo ambayo sijawahi kuzungumza na mtu. Ghafla wanafunzi wake wakafika, ambao walienda kutafuta chakula, wanafunzi wa Yesu. Walipofika, yule mwanamke akakimbia akaenda kualika watu, jamani, nimemwona yule aliyeandikwa katika Torati na vitabu vya manabii, ameniambia mambo yangu.
Twendeni mkamuone, twendeni mkamsikie. Wakati ameondoka yule mwanamke, wanafunzi wakamwambia Yesu, Mwalimu, keti sasa ule. Yesu akamwambia, yanipasa kuifanya kazi iliyonileta. Mimi ninacho chakula ambacho ninyi hamkijui. Maandiko yanasema wanafunzi wakadhani ya kwamba yule mama alimletea chakula, lakini ndipo baadaye akawafafanua akamwambia, mimi chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, makusudi aliyonileta duniani. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Lakini katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Yesu anatufunulia siri kubwa sana kwa habari ya mtu wa ndani. Kwa habari ya mtu wa ndani, ili uweze kuwa na nguvu, na nitakuonyesha kwa nini wewe unaota usiku unakimbizwa na wanaokukimbiza ni jeshi kubwa kweli kweli, na unapiga ukunga kwenye ndoto zako kwa sababu ya hawa ambao wanakukimbiza. Kwa nini wewe usiku unalala wanakukalia, lakini mwingine kabla hawajaenda kumkalia anawaambia wewe mwingie muone? Tofauti ni kwamba huyu mtu wa ndani amelishwa chakula chake na yuko imara, na huyu mwingine hajamlisha mtu wa ndani, amemlisha mtu wa nje. Naomba angalia Biblia yako, Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu wa ndani, hapo hazungumzii mtu wa nje, mtu wa ndani hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila katika neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Asante Bwana Yesu. Anasema mtu hataishi kwa mkate. Anaposema mtu, anazungumzia mtu wa ndani, hazungumzii mtu wa nje, kwa sababu mtu wa nje ana chakula chake kinaitwa burger, kinaitwa sausage, kinaitwa chips mayai, kinaitwa haleluya. Mwingine ni makande sijui ya ni haleluya ya Uluguru, yale makande ya Uluguru yale. Amen, amen. Kila mmoja hapa ana kabila lake na kila mmoja hapa ana chakula chake cha asili. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Muulize jirani yako, je, mtu wa ndani umempa chakula chake? Muulize tena, je, mtu wa ndani umempa chakula chake? Mwambie naam, hapa ndipo namlisha mtu wa ndani. Amen, amen. Namba moja, ili umjenge mtu wa ndani ni lazima uwe na neno. Mtu wa ndani awe amejawa na neno. Mtu wa ndani akiwa hana neno la Mungu, ni rahisi sana mtu wa ndani kushambuliwa na maneno ya watu. Mtu wa ndani akiwa hana neno, hajajengwa katika neno, ni rahisi sana huyu mtu wa ndani kushambuliwa na maneno ya watu. Mimi siwezi kabisa kuomba, nina huzuni kwa sababu mawifi zangu wamenisema 1 2 3. Wewe hauko hai kwa sababu ya maneno ya mawifi. Mtu wa ndani akiwa na neno, akiwa amekula chakula chake, amejawa na nguvu, hata kama yainuke maneno ya aina gani, huyu mtu wa ndani atazidi kusonga mbele. Huyu mtu wa ndani atazidi kusonga mbele. Huyu mtu wa ndani atazidi kusonga mbele. Lakini kama mtu wa ndani hajawa na chakula chake, hajapewa chakula chake, hajajengwa katika neno la Mungu, maana yake kwamba yakiinuka maneno ya kumuumiza huyu mtu wa ndani, Ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako. Anaposema moyo wako anamaanisha linda, mlinde huyo mtu wa ndani, usimpe chakula ambacho si cha kwake, mpe chakula chake ili aendelee kuwa hai, ili aendelee kujengeka, ili aendelee kuimarika, ili aendelee kustawi. Pokea neema ya neno la Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unaacha kuomba, sema nilipanga wiki hii nifunge, lakini wamenikwaza sana, kwa hiyo siwezi nikafunga wiki hii. Bado mtu wa ndani hajaimarika katika msingi wa kushinda maneno ya mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, ukiona mtu alipanga kabisa na akaongozwa na Roho Mtakatifu, ikifika saa 4 nitaingia kwenye maombi, nitaamka, nitaanza maombi. Inafika saa 4 anasema siendelee na maombi tena kwa sababu nimekwazika, wamenikwaza watoto. Ni ishara ya kwamba mtu wa ndani hajajengwa katika neno. Bado mtu wa nje ana nguvu kumshinda mtu wa ndani. Kwa sababu mtu wa ndani kiu yake ni kuwa karibu na Mungu. Kiu yake ni kuwa karibu na neno la Bwana. Lakini mtu wa nje pia kiu yake ni kumtenga mtu wa ndani asiwe karibu na neno la Bwana. Mungu nakupe neema ya kutembea ndani ya neno la Bwana kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Mungu anamwambia Joshua, ili uendelee kuwa na nguvu, hakikisha mtu wa ndani unampa chakula chake ambacho ni neno la Mungu. Yoshua 1 mstari wa 8. Mpendwa, Biblia usisomage tu ukifika kanisani. Jiwekee ratiba, wiki hii nitasoma injili zote. Wiki hii, mwezi huu nitasoma Yeremia kuanzia chapter ya kwanza mpaka ya mwisho. Nitamsoma Yeremia mwezi huu. Hakikisha anza kumlisha mtu wa ndani. Na mtu wa ndani chakula chake ni neno la Mungu. Na neno la Mungu unapolisoma kwa kulitafakari na kulihifadhi ndani ya moyo, kulitafakari, kulihifadhi ndani ya moyo, kulitafakari, kulihifadhi ndani ya moyo na kulikiri, unamfanya mtu wa ndani aendelee kuwa na misuli ya imani, aendelee kuwa na nguvu za kiroho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, punguza, punguza vyakula vya mtu wa nje. Hey, vyakula vya mtu wa nje ni vingi kweli kweli. Kuna mwingine yuko hapa, rafiki yake wa kwanza na chakula chake cha kwanza kinaitwa simu. Haiwezi kapita sekunde hajaingia kwenye simu yake. He, nimesikia eti Wema amepata mtoto. Jamani, makubwa haya. Hivi ni kweli ama si kweli hii? Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula cha mtu wa Amen. Lakini kama utaangalia kwa kujifunza kwa habari ya mtu wa ndani, basi itakuwa ni njema, itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana mtu kuamka saa 4 usiku. Cha kwanza akishafanya cha kwanza, rafiki yangu simu uko wapi? Anamchukua rafiki yake simu, anapita we, anapita, anapita, akimaliza kwa huyu anaingia kwa huyu, akitoka kwa huyu anaingia kwa huyu, alafu mwishoni anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, analala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukifuatilia vizuri, ametumia kama lisaa kwa rafiki yake simu, lakini sio nusu saa, angalau kusoma neno na kuingia kwenye maombi na kutafakari. Anza kumlisha mtu wa ndani, anza Anza kumlisha mtu wa ndani, anza kumpa chakula mtu wa ndani, na chakula pekee cha mtu wa ndani ni neno la Bwana. Yoshua 1:8 anasema
Yoshua sura ya 1 mstari wa 8.
ndiyo,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
ndiyo, kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
yatafakari maneno yake mchana na usiku, mchana na usiku. Tafakari maneno ya kitabu hicho cha Torati, yani maneno ya hiyo Biblia. Soma hiyo Biblia kwa kuitafakari. Soma hiyo Biblia, soma hiyo Biblia. Unaposoma hiyo Biblia ndo unamlisha, unamjenga mtu wa ndani. Ili mtu wa ndani aweze kustawi na kufanikiwa, ni lazima mjenge katika neno la Bwana. Lazima mjenge katika neno la Bwana. Lazima umjenge katika neno la Bwana. Haleluya kanisa, haleluya. Namba 2, maombi humjenga mtu wa ndani. Kumbuka na kuonyesha vitu vitatu vinavyomjenga mtu wa ndani. Maombi humjenga mtu wa ndani. Naposema maombi humjenga mtu wa ndani namaanisha nini? Andika, maombi huleta uhusiano wa karibu na Mungu. Maombi huleta uhusiano wa karibu na Mungu na kumjenga na kumjengea nguvu mtu wa ndani. Maombi huleta uhusiano wa karibu na Mungu na kumjengea nguvu mtu wa ndani. Hebu sema, Roho Mtakatifu humjenga mtu wa ndani. Haleluya. Naposema Roho Mtakatifu humjenga mtu wa ndani inamaanisha nini? Andika, Roho Mtakatifu humjenga mtu katika mambo ya kiungu. Roho Mtakatifu humjenga mtu katika mambo ya kiungu. Roho Mtakatifu humjenga mtu. Naposema mtu nazungumzia mtu wa ndani. Humjenga mtu katika mambo ya kiungu. Matendo 1:8. Matendo ya Mitume 1:8, utaona anasema mtapokea nguvu akisha kuajilieni huyo Roho Mtakatifu. Amen. Sasa kabla hatujasoma hapo, nisikilize kwa habari ya mtu huyu huyu Petro. Petro wakati amemkata mtu sikio na huku alikuwa analala, anaambiwa ombeni, yeye analala. Wakati amemfyeka mtu sikio, ikabidi Yesu akamatwe. Alipokamatwa, wakati ameingizwa kwa Pilato, palikuwepo na watu wanaota moto. Petro na yeye akaenda kudumu pale. Wakamwambia Petro, mbona unafanana na wanafunzi wa wale anayesulubiwa kule? Akasema, hakika mimi simjui mtu huyo. Akamkana Yesu mara tatu. Baada ya hapo Yesu akafufuka baada ya siku tatu. Lakini kabla Yesu hajafufuka, Petro alimkana Yesu mara tatu kwa kuwaogopa watu. Alimkana Yesu kwa kuogopa watu. Maana yake kwamba mtu wa ndani wa Petro alikuwa bado hajaimarishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alikuwa anaogopa, alikuwa na hofu. Lakini Yesu alipofufuka akakutana na kina Petro akawaambia, mamlaka ya mbinguni na duniani nimepewa, lakini pia ninawasihi, nendeni Yerusalemu mkakae mahali pamoja hadi pale mtakapovikwa uweza.
Kwa hiyo mitume wa Yesu akiwemo na Petro huyu huyu wakaenda wakatulia mahali pamoja katika kudumu na kuomba, kungojea ahadi ya Roho Mtakatifu. Ndo ukisoma maandiko Matendo ya Mitume sura ya 2 kuendelea utaona wakati wamekaa mahali pamoja pakatokea nguvu za Roho Mtakatifu ambaye ni siku ya Pentekoste. Maana yake kwamba Roho Mtakatifu alipojifunua katikati ya Petro, Petro aligeuzwa kwa utu wake wa ndani, akawa si mwoga tena, akasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akahubiri Injili na wakaokoka maelfu ya watu. Maana yake kwamba mwanzoni alikuwa na uoga kwa sababu mtu wa ndani hajajengwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kukutana na Roho Mtakatifu, huyu Petro akabadilishwa utu wake wa ndani, akaanza kutembea kwenye viwango vipya, akaanza kutembea kwenye mamlaka nyingine, akaanza kutembea kwenye ujasiri, akaanza kutembea kwenye neema ambayo hakuwa nayo mwanzo. Ninaachilia neema ya Bwana iwe juu yako leo katika jina la Yesu. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, pokea neema ya Roho Mtakatifu. Si wewe ila ni Roho wa Mungu atakuwa anakusaidia ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Naomba tusome hiyo Matendo 1:8. Karabasoteketiada rakatayaba.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Ndiyo.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Radakaya. Hey, kuna mtu utavikwa uweza leo. Kuna mtu utavikwa nguvu mpya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikakuombee nguvu za Roho Mtakatifu zikakusaidie juu ya masomo yako, zikakusaidie juu ya huduma yako, zikakusaidie juu ya biashara yako. Amen. Aliye tayari nisikie amen. Aliye tayari punga mkono nisikie amina. Haleluya. Hebu naomba tusome Mathayo 26 mstari wa 41.
Mathayo 26 mstari wa 41. Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Rudia tena.
Mathayo 26 mstari wa 41. Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Hebu sema utu wa ndani unatamani kuomba, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu yuko hapa anatamani aende viwango vingine kimaombi, lakini anasema mwili wangu ni mdhaifu sana, mwili wangu ni mdhaifu sana. Mungu atakusaidia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema, Baba, ninaomba siku ya leo nivike neema. Kila roho ya udhaifu naishinda kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila roho ya udhaifu, ya udhaifu ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya udhaifu kuanzia sasa ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila madhabahu, kila madhabahu za uharibifu anguka, anguka. Kila madhabahu za uharibifu anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie tena, leo utavikwa neema ya kumjenga mtu wa ndani. Aliye tayari nisikie amina. Hebu nyosha mikono yako kila moja.
Ratalagadabaso. Ninaomba unitakase kwa damu yako, unisafishe kwa damu yako. Bwana Yesu, ninaomba unitakase, unifanye kuwa safi. Moyo wangu unisamehe leo, nitakase leo, nitakase leo kwa damu yako. Ninatamani siku ya leo univike neema mpya, neema mpya, neema mpya ya kutembea na wewe. Bwana Yesu, ninatamani ukayaguse maisha yangu, ukayaguse maisha yangu. Bwana Yesu, ninatamani leo ukayaguse maisha yangu, ukayaguse maisha yangu, maisha yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ninaomba nivike neema ya maombi ndani yangu. Roho wa Bwana, ninaomba nivike neema ya maombi ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ratakayadaba vele pratia. Ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya mtu wa ndani, juu ya mtu wa ndani. Ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya mtu wa ndani. Raba seteteke yapa randa katakayada babababo rimando koshakatayada babababo rimande ke pasataka yadagaba rimando koshakataka yadaba. Ninamimina mafuta, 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 mafuta ramasetete yadababababo. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu leo ikuachie, leo ikuachie. Ramande basatata ipratakatala babababo jelimando kosata yadaba. Kila roho ya udhaifu leo ikuachie, leo ikuachie. Ramande ke pasatala daba rapapapapapase. Ninaachilia mafuta, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya mtu wa ndani, juu ya mtu wa ndani. Kila roho ya udhaifu rababa sote ligadaba rande kepasete ligadagaba ratakalagadaga. Mtu wa ndani hatafunikwa na udhaifu tena kwa jina la Yesu. Rimando kosata yadagaba ikamande na magaba. Kila roho ya udhaifu achia mtu wangu wa ndani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapa setete rimandagababababo rimaseketeliga randa katakalagadagaba rimandeketeligabazo jelimandekepazadayanama imaratatata randekepazeteligadagaba randagadagaba limazoteligibazuzа limandeketeliga venima ratia pasoveliataya randa katalagadagaba beria bazovelimande randa katalagadagaba ratalagadagaba. Ewe roho ya udhaifu, achia mtu wake wa ndani. Rata katala baba beria pasetetetete randa gadagaba baba jeli katakayana mandaba iratakayadagaba baba velimande kataya nabazo jeli mande na magaba ira na mande keteligabazo jeli mando na magaba rande kete ripa pa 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 pa. Yule mtu wa ndani ambaye alifunikwa na roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, rima satatapa ripa pa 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 pa. Kuna watu walikuwa wanasikia kuchoka ndani, mtu wa ndani alikuwa anasikia kuchoka. Ripa sitetetetetete. Unavikwa neema leo, unavikwa neema leo, unavikwa neema mpya. Rapa sete indaba raparadiabazo jelimandakaba.
Ikatakala papapapa ripapapapapapapa. Hata ilipofika siku ya Pentekoste, pakatokea upepo ukawafunika wote ambao walikuwa ndani ya ile nyumba, na wote ripapapapapapapapa wakasikika wakisema kwa lugha nyingine. Nami ninaruhusu leo neema ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya mtu wa ndani, ile neema ya kuomba ishuke ndani ya mtu huyo wa ndani. Ripapapapapapase ripapakatalagadaya jelimanda papapapapapa rimasetetetetete jelimanda gadada papapapapapa rimanda gadada ya papapapapapa rimandere papapapapapapapa ila papapapapapa. Ule ukame unaondoka, lile jangwa ambalo umetembea kiroho kwa muda mrefu leo iwe mwisho. Rapapapapapapa ripapapapapa. Kuna mwingine anasema nikianza kuomba ni kama vile najisemesha mwenyewe. Wacha mtu wako wa ndani avikwe kwa nguvu na kwa mafuta. Rapapapapapa ripapapapapapapa irapase rimanda paranda pa rimanda paradatia jelikataya randeketia randa kaparadagatia riketeleketia rande la makapa rimando kosha kataya gaba rande keteli baba. Katika jina la Yesu naona milango inafunguka, milango kwa watoto, milango kwa watoto. Hiyo nguvu inashuka, inashuka ndani ya ufahamu wako mtoto, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema, hiyo neema ifunike ufahamu wako. Rimosa tayadagaba rande kepasitetetete rapa pa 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 biria pa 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 pa. Wanafunzi wote kimbia mbele, rata karadada baba, wanafunzi kimbia mbele, njoo rande ketelege bradabaso jerimande na makaba randa katakayadagaba. Nikiweka mkono unaenda kuketi. Kuanzia leo naachilia neema hii, neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo yako. Ramandagadaga neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo yako. Neema ya kiungu iende na wewe juu ya elimu yako. Ramandagadaga katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo yako. Neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo yako. Neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo ya watoto wako. Randagadagababababo. Neema ya kiungu iende na wewe juu ya masomo ya watoto wako, juu ya masomo yako. Neema ya Bwana iende na wewe. Neema ya Bwana iende na wewe. Hautakuwa chini kuanzia leo juu ya masomo yako. Hautakuwa chini kuanzia leo juu ya masomo yako. Hautakuwa chini tena juu ya masomo yako. Nikiweka mkono nenda ukaketi katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kufanya vizuri juu ya masomo yako katika jina la Yesu Kristo. Si wewe bali ni neema inaenda mbele yako. Si wewe bali ni neema inaenda mbele yako. Si wewe bali ni neema inaenda mbele yako. Ramandokosha katalagadia rimande ketelege bradabazo. Neema ya Bwana iende mbele yako juu ya masomo ya watoto wako, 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 juu ya masomo ya elimu yako. Rapasata ya dagaba, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako. Naachilia neema ya kiungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka baraka ya Bwana iwe juu ya watoto wako. Natamka neema ya Mungu aliye hai iende mbele ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hawatakuwa chini tena, kuanzia sasa hawatakuwa chini tena, bali kwa neema hii wakastawi juu ya masomo. Na sote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi, haleluya.
Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda.